Sasa tutajaribu kupitia kanuni au taratibu 10 ambazo zinaweza kukusaidia wakati unataka kufafanua masimulizi ya Agano la Kale. Ya kwanza, simulizi za Agano la Kale kwa kawaida hazifundishi doktrini, yani kanuni, fundisho moja kwa moja. Tukijifunza hiyo inatusaidia sana, ni hatua nzuri ya kwanza. Haitufundishi doktrini au fundisho moja kwa moja, bali inatuelekeza kwenye mambo kama hayo. Simulizi za Agano la Kale kwa kawaida zinafafanua doktrini au doktrini inayofundishwa katika sehemu nyingine ya Biblia. Na hiyo ni kwamba unaweza ukakuta fundisho moja ambayo unaikuta popote pale katika Biblia ambayo inaweza ikawa inafafanuliwa kupitia simulizi za Agano la Kale. Ingawa simulizi ya Agano la Kale labda iliandikwa kwanza na hiyo fundisho inakuja baadaye, lakini unaweza ukaielewa fundisho zaidi kwa kupitia masimulizi ya Agano la Kale. Kama vile unaposikiliza mahubiri, utakuta mara nyingi anayehubiri anafafanua yale anayoyajaribu kuyafundisha kwa kutumia mifano mbalimbali, stori mbalimbali na mambo mbalimbali. Kwa hiyo kazi hiyo, masimulizi ya Agano la Kale ina sehemu kubwa ya kazi kama hiyo. Simulizi za Agano la Kale zina rekodi kilichotokea, zinaeleza jinsi ilivyokuwa, sio namna ambavyo ingetakiwa kuwa. Haijatengeneza story kusudi ifae kwa namna fulani, inaeleza hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo saa nyingine matokeo ya simulizi tunaweza tukayashangaa, mbona inakwenda hivi, mbona inakwenda vibaya, kwa nini Abrahamu anasema kwamba huyu ni dada yangu, si mke wangu? Kwa nini Isaka anarudia ile ile tabu ya baba yake? Jamani, mbona, kwa nini Mungu hakutengeneza hizo story zifae, ziwe na maadili mazuri, matokeo yake yao mazuri kila wakati? Hayako hivi. Wakati mwingine tunayapata kwa sababu yanarekodiwa kama vile ilivyokuwa. Kwa hiyo sisi wenyewe tunahitaji kujifunza kuangalia, je, hii ni kitu cha kufuata, ni tahadhari, ni kitu ambayo tunahitaji kuepukana nayo au ni vipi? Hiyo sisi wenyewe tunahitaji kupima na kufahamu. Yale ambayo yanafanyika katika simulizi sio lazima iwe mfano kwetu ya kufuata. Wakati mwingine ni mfano wa kutokufuata, kwa sababu wanavyotenda sivyo inavyotakiwa kutenda. Hiyo tunahitaji kujifunza na kuweza kubagua. Kwa hiyo usiende ukasoma neno la Mungu ukasema simulizi ya Agano la Kale ukasema sasa tutafanya kama vile wanavyofanya. Inawezekana ukafanya makosa kabisa. Simulizi ni simulizi, inaeleza kama jinsi ilivyokuwa, halafu sisi wenyewe tunahitaji kujifunza kutokana na simulizi yenyewe. Wahusika wengi katika simulizi za Agano la Kale wako mbali na ukamilifu na vitendo vyao pia. Sio watu kamili, sio watu ambayo hawana makosa, ni watu kama wewe na mimi. Kwa hiyo ukianza kuangalia vizuri hawa watu wa Agano la Kale, wengi wao kwa kweli hata wewe Bwana usingependa kufanya kazi nao, usingependa kuwa jirani yao. Ni watu wenye matatizo. Kama vile sisi wenyewe watu wa leo tuna matatizo yetu na wao walikuwa na matatizo yao. Mungu amesimulia juu yao na juu ya maisha yao. Sisi tujitambue katika maisha yetu na tuweze kujifunza kutokana na makosa yao na pia mafanikio yao. Kwa hiyo masimulizi ya Agano la Kale yako hivyo. Namba 6. Kwa kawaida hatuambiwi kwenye mwisho wa simulizi kama kilichosimuliwa kilikuwa nzuri au mbaya. Tunategemewa kuweza kuelewa ukizingatia nini Mungu alitufundisha moja kwa moja na kimpango mahali pengine katika maandiko. Kwa hiyo tunaposoma simulizi ya Agano la Kale, sio moja kwa moja mwisho wa nani wa simulizi tunaambia Bwana, okay, makosa ya Yusufu ilikuwa ni haya na haya na haya, usifanye hivyo, lakini aliyofanya vizuri ni hiyo na hiyo na hiyo, kwa hiyo fanye hivyo. Hamna hiyo, wewe mwenyewe lazima uelewe, ujaribu kufahamu, kufutana na mambo mengine ambayo unaweza kuyasoma katika Biblia.
Kwa hiyo kwa njia hiyo simulizi yenyewe inatupa changamoto ya kuweza kufahamu sisi wenyewe tuitumie vipi, tujifunze nini hapa katika maisha yetu ya kila siku. Namba 7. Simulizi zote zimechaguliwa na hazijakamilika. Kwa hiyo inakuwa na sehemu ya maelezo ambayo tunahitaji kuyapata. Tukisoma katika Yohana 21:25 tunaweza kuona kwamba kuna mengi ambayo yanafanyika. Kuna mengi inabidi wainjilisti ilibidi wachague watumie nini ndani ya injili yao. Na mara nyingi pia katika masimulizi tunajua kwamba kuna mambo mengi yamefanyika tangu historia ya Israel au tangu tuseme maelezo ya Biblia yetu ilivyoanza. Kuna mambo mengi ambayo sisi hatutayajua yamefanyika na watu na yamefanyika katika mataifa, lakini kuna mambo machache ambayo Mungu ameamua sisi tuyapate. Kwa hiyo kuna baadhi ya simulizi yamechaguliwa kwa ajili yetu. Na katika simulizi hiyo kila kitu ambayo Mungu aliona kwamba hiyo inahitaji kuwepo imekuwepo katika ushirikiano na huyu mwandishi. Kwa hiyo katika simulizi kuna bila shaka kuna mambo mengi ambayo hatuambiwi. Tukifuata kwa mfano maisha ya Yusuf, kuna mambo mengi katika maisha yake ambayo sisi hatuambiwi. Lakini kwa mfano hatujui ndoa yake ilikuwaje. Hiyo Mungu hakuona kwamba kuna sababu ya kuelezea. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo hatuyapati, lakini yale ambayo yamechaguliwa kwa ajili yetu tunayapata, na hayo yanatutosha kwa kuweza kufahamu. Okay, namba 8. Simulizi hazijaandikwa ili kujibu maswali yetu yote ya kitheolojia. Zina lengo lenye mipaka maalum. Zinahusika na jambo fulani ambayo Mungu anataka sisi tuipate. Kwa hiyo kuna mengine yanayaacha, mengine yanayaweka. Kwa sababu Mungu amekusudia labda swala hili litashughulikiwa sehemu nyingine katika Biblia. Kwa hiyo hatuwezi tukatafuta kila ukweli ndani ya kila story katika Biblia, bali kila sehemu inachangia kwa namna fulani na katika sehemu fulani. Simulizi zinaweza zikafundisha dhahiri, yani ile pointi yake inaonyesha, inaonekana wazi, inakuwa ni rahisi kukipata, au thabiti kwa kudokeza kitu bila kutamka wazi. Tutaiangalia katika kazi moja, sehemu moja inadokeza kitu, tunaweza tukaelewa kwamba inaongea juu ya kitu fulani, lakini haitamki wazi. Katika uchambuzi wa mwisho, Mungu ni mkuu katika simulizi zote za kibiblia. Kila sehemu, kila simulizi ambayo tunaikuta ndani ya Biblia, Mungu ni mkuu, na yeye ameamua iwepo katika Biblia yetu. Ameshirikiana na wanadamu katika kuyaweka na kuyasimulia kwa jinsi yalivyosimuliwa. Watu hawa ambao wanasimuliwa, yeye alikuwa pamoja nao na alitaka maisha yao yasimuliwe, sisi tuweze kuipata katika maisha yetu na tuweze kufahamu na kujifunza kupitia masimulizi hayo. Tutakapoendelea sasa, tutaanza kuangalia kazi za sehemu hii. Sasa tumejaribu kufundisha namna ya kufanya kazi na simulizi hizo. Sasa tutakwenda kuangalia hizo kazi ambayo tunapenda wewe ufanye kusudi utimize sehemu hii ya somo.